Kawa kama ilivyo ada ndani ya nyumba tena. Kumbuka sauti unayosikia ni The Chosen One, wao wananiita Faru TJ Mnyama kutoka GC Production, jumba la burudani. Lazima tuweke utambulisho, kama hutaki hizo ni habari za kwako baba. Bado tuko na final year katika episode ya pili. Baada ya kumaliza ile episode ya kwanza, tunahitaji kujua ni nini ambacho kinajiri kwenye ile story yetu bomba sana. Lakini naomba nikupe mwongozo zaidi, kama hujapata nafasi ya kuona episode ya kwanza, hii ya pili itakuwekea ugumu sana kwa leo. Hivyo hakikisha una scroll chini katika akaunti yetu ya YouTube ili uweze kuipata final year katika episode ya kwanza. Hebu twende tukaanze picha pale ambapo tulikuwa tumeishia. Leo tunaanzia katika eneo moja. Bidada baada ya kutoka katika ofisi alikutana na mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Alva, ila mimi nitamuita Kevo. Huyo mwalimu alikuwa anamwambia, nafikiri umeshindwa kuelewa juu ya kile ambacho nimekwambia kwa muda mrefu. Lengo langu ni kwamba nahitaji kuwa na wewe, kwa hiyo naomba ungejaribu kunipa muda. Anamwambia bibi Sofia anajaribu kuchomoa, lakini mkali anazidi kukazia sana kumwambia, wewe ni kila kitu kwangu, lazima uhakikishe unanipa nafasi juu ya kile ambacho nakuhitaji kutoka kwako. Bibi anamwambia, kwa sasa sina utayari wa kufanya jambo ambalo nalifikiria kwa wakati huo, na hivyo niko busy sana na masuala ya masomo yangu. Mwalimu anamwambia tu kitu kimoja, naomba kwa wakati mwingine ujaribu kutafuta nafasi ya kufikiria jibu langu. Lakini bibi aliweza kuondoka katika eneo lile. Moja kwa moja si ndo natuleta upande wa pili, huku tukakutana na wanafunzi ambao wamevaa red na blue. Sasa kuna kamzozo hapa. Kuna team Jojo na team Mate, kumbuka. Yaani wanafunzi ambao wanatoka katika makundi mawili zaidi. Sasa leo Priska alikuwa analetewa moto na rafiki yake kwa sababu hao wana bifu pia za kimahusiano kwa yule mwalimu. Lakini sasa baada ya bifu kuendelea alifika Mate, na Mate alitaka kukiwasha, lakini kumbuka moto wa Mate huaga ni Jojo, yaani Jojo ndo kiboko ya Mate. Hasa leo mabishano yalikuwa makali sana katika ile eneo mpaka ikafika stage watu wakasema basi tuhakikishe tunatafuta nafasi ya kujua nani ni bora kuliko mwingine. Mate akamwambia Jojo, hauna shida, wewe unitishi na uwezi ukanifanya chochote, mimi ndo top katika ile eneo la shule. Hasa anamwambia kilikuwa ni kizaazaa, lakini bibi Jojo alimwambia wewe huwezi ukachukua raundi kwangu, kwa hiyo kama unajiona uko comfortable hakikisha unatafuta muda mwingine tuweze kulimaliza hilo swala. Basi tunarejea upande wa pili kwa bibi Jojo akiwa na rafiki yake Chibonge. Anambia, lakini kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unapambana kiasi hicho, unasahau wakati mwingine unatakiwa ni mtu we bomba ili tuweze kushiriki kwenye michezo na wenzetu. Lakini rafiki yake amemwambia kitu kimoja, sipo kwa ajili ya kuhakikisha natetea uhalifu au natetea unyonge katika hii shule, nachohitaji ni amani tu. Basi baada ya kutoka yule aliweza kuingia yule mshambenga sasa. Wawetaka chinti mama wa domo sasa. Anamwambia wewe, sihitaji ushauri wako kwanza, hebu niache niendelee na mambo yangu baba. Basi moja kwa moja sina tutupo upande wa pili kwa yule binti ambaye anaonekana ni binti mtakatifu sana, ni binti wa Bible, Mama Chinti mwenye dini yake hapa mjini. Baba leo alikuwa anapiga story na bibi anamwambia lazima ukumbuke unamtanguliza Mungu katika kila jambo. Leo bibi ni kwamba sehemu yoyote ile, kila kitu ambacho anakiona yeye huwa ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu. Kwa hiyo hata hapa amefika kwenye eneo la michezo, hajaribu kumshawishi mwenzake, anamwambia wewe, yaani tuache kufanya mazoezi afu tuendelee kusikiliza habari zenye habari kutoka kwako. Hebu jitahidi kutumia muda wako vizuri bwana, na sio kuja kwenye mazoezi kuja kutuimbia nyimbo hapa. Lakini bibi anamwambia kitu kimoja, njia ambayo unaitafuta na ambayo unaifuata na uona mwisho wake. Utaki au? Basi moja kwa moja ndo sina tulusha kwa mzee baba wa kumuitaga Barnaba, mtaalamu wa kuwala kondoo huyu. Leo aliweza kumuita bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chinti katika ofisi yake. Kumbuka alimpoint katika ile sehemu ya pili kwamba anahitaji aweze kufika katika ofisi yake kwani ana mazungumzo naye muhimu sana. Lakini binti alikuja katika hiyo ofisi ya mkali Barnaba, na Barnaba kama kawa kama dawa alianza kutupa mawe kwa mtoto taratibu ili kuhakikisha anamweka kwenye target. Huyo bibi kinachomsaidia Goga na msimamo wa kidini sana. Mwamba kila akijaribu kutupa mawe mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi, na bibi anazidi kutoa nje. Mwamba leo alikutana na kizaazaa mtaalamu Barnaba wa kuwalamba sasa. Hasa anamwambia bibi baada ya kutoka katika ile ofisi anakutana na Chibonge. Huyu mama ukimcheki kwenye ile episode ya kwanza utamuelewa kwa nini nakwambia ni Chibonge. Afika anambia yani umetoka kutugombanisha wiki mbili zilizopita, alafu saizi nakuona Charlie uko na mahusiano na mwanamke mwingine. Hakuna mtu ambaye anaweza kalivumilia hilo swala kwa wakati huu. Asema unafikiri sijaona kile ambacho umekifanya? Ambia ungejaribu kukaa mbali sana na njia yangu kwa sababu tayari nafasi yako kwangu mimi nishaitoa. Alafu kwa nini unalazimisha vitu? Bibi si ndo akaanza mapozi nini?
Mzee akamkataa kiurahisi zaidi, akamwambia kwa wakati huu sina muda wa kufikiria juu ya hicho ambacho unakifikiria kwa upande wako. Bibi akamwambia sawa, hebu tuone mwisho utakuwaje kati yangu na yako. Lakini mkali Bainaba alikuwa na kimsimamo fulani hivi kwamba kwa wakati huu hahitaji, anafikiria tu ya jimbo jipya. Kumbuka ni katika Queen High School ndo tunalindima na mzigo mkali sana hapa. Sasa leo tunaingia katika eneo la darasa. Hapa tunakutana na Chibonge akiwa na rafiki yake Jojo. Wajaribu kupiga stori mbili tatu, lakini kumbuka Chibonge ni mtu wa kulalamika kwa wakati wote. Lakini Jojo anamwambia kwa saizi sidhani kama uko sawa juu ya kile ambacho nakifanya. Lakini pia upande wa pili tunamwona Bibi Emeti akiwa na ule Toru rafiki yake kule. Nao wanaonekana na mazungumzo yao tofauti na haya ambayo yanaendelea upande wa pili. Lakini Jojo alikuwa anamwambia rafiki yake kwa kuwa huyo anahitaji kupambana na mimi, tamtafutia nafasi na niweze kumuonesha adabu. Basi ndo sina tutupo upande wa pili kwa huyu madam ambaye anafahamika kwa jina la Modola akiwa na mpelelezi wake yani Chinti. Anambia sasa tunashindwa kufanikisha kile ambacho tunakitafuta kwa wakati wote na sijajua kipingamizi kinakuwa ni nini. Kwa sababu wakati unaenda na tunashindwa kuwatambua hawa wanafunzi ambao wanajihusisha na uuzaji wa haya madawa ya kulevya katika ile eneo. Hasa leo Bibi Chinti aliweza kumpa stori moja madam juu ya kile ambacho alikiona. Hii ilimfurahisha sana madam, akasema iko so interested, yani hakika inavutia sana. Asema wakati niko darasani niliwasikia watatu hao wakijadili juu ya namna ya kusambaza mzigo wao na namna ya kuweza kutumia ule mzigo wao ambao huwa wanausambaza. Hii ni story sasa ambayo anaitoa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chinti akimwambia Madam Modola juu ya kile ambacho alikiona kwa mara ya mwisho katika kazi yake ya upelelezi juu ya kuwabaini hao wanafunzi ambao wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Walikuwa na kamzozo kakubwa sana juu ya kupoteza kitu ambacho kilikuwa ni muhimu sana miongoni mwa zile dawa ambazo wanatumia, na lawama zilikuwa zinamwendea bibi ambaye ni Toru zaidi kwamba hana umakini, afu amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kucontrol tempo yake, hivyo inaweza ikaleta athari. Anambia bibi Chinti aliweza kuyasikia yote yale ambayo alikuwa amezungumzwa pale, lakini moja kwa moja alichukua nafasi yake kutafuta nafasi ya kuweza kuongea na Mate pia. Aliweza kumwambia Mate juu ya kile ambacho anakifanya, anamwambia naona mnajaribu kuhangaika kutafuta kile ambacho mmekipoteza, lakini kwa wakati mwingine lazima uhakikishe mnatafuta nafasi ambayo inakuwa sahihi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataendelea kuwavumilia kwa kile ambacho mnakifanya. Hivyo ni lazima muachane na habari ambazo mnazifanya. Na kwa wakati mwingine naomba niwashukuru kwa sababu nimeshagundua ni nini ambacho mnakifanya kwa wakati wote, na hivyo niko tayari kuwatafutia dawa. Hizo zilikuwa ni habari ambazo walikuwa wanaambiwa madam na yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chinti juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa pili. Sasa madam baada ya kuzipata zile habari moja kwa moja akawa anahitaji kwenda kwa mkuu wa shule na kwenda kuliziripoti. Lakini leo anapomletea habari mkuu wa shule, mkuu wa shule ni kwamba yuko interested, yuko busy. Nakumbuka mama kuna simu moja ambayo alipigiwa. Hatujajua ile simu ilikuwa ni simu aina gani, lakini inaonyesha mama yuko katika hali ya kusupport kile ambacho Madam Modola alikuwa anakipigania na yeye ndo alimpa hiyo kazi. Akamwambia nafikiri kwa wakati huu unaweza ukafanya vitu vingine tu. Ungejaribu kukaa mbali na hilo swala kwa sababu kuna watu ambao watakuja kufanya uchunguzi wa kina na kuweza kugundua nini ambacho kinatokea. Lakini bibi alimwambia kitu kimoja, nafikiri umeshindwa kuelewa nini ambacho tulikuwa tumekubaliana kwa mara ya kwanza. Hivyo unashindwa kunisupport kwenye kile ambacho nilikianza na kimenichukulia muda wangu mzito sana kukitatua. Alimwambia mkuu wa shule kwa ni mtu ambaye ana madharau zaidi. Yaani alimwambia kwa wakati huu sidhani kama nahitaji kitu chochote kutoka kwako kwa sababu tayari nilishakupa wakati wa kulifanyia hilo swala kazi, wewe mwenyewe ukashindwa kulifanyia kwa umakini. Sasa ni nini ambacho unataka uniambie kwa wakati huu? Kuna watu maalum ambao watakuja kulishughulikia hilo swala na sio wewe. Hivyo nashukuru sana kwa support yako, lakini hakikisha unatafuta kitu sahihi kwa wakati sahihi zaidi. E bwana, usikose, tunaunga pale ambapo tumeishia. Wecha msingi usibonye kidude. Yaani mizigo ni kwamba tunaunganisha pale ambapo tumeishia baba. Kama kawa kama kawa hizo. Acha usiguse kidude, tunaunga hapo hapo, tulia. He, endelee kupata burudani safi wewe. Utaki au? Stori yetu pale ambapo tulikuwa tumeishia ni kipindi ambacho bibi ambaye anafahamika kwa jina la Meti alikuwa anahitaji kupambana na Jojo. Hivyo walikuwa ni siku ambayo ameiandaa kwa ajili ya kisha anazichapa ili kujua nani atakuwa ni mbabe na mtu ambaye anaongoza katika hii shule. Bwana, kumbuka hii movie ili uweze kuelewa zaidi lazima uhakikishe umeangalia sehemu ya kwanza, ndio tutakwenda sawa na mimi Faru DJ Kutoka GC Production pale jumba la burudani. Sasa habari zenye habari zinaendelea kutupa habari na bado tuko na movie nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kugonga support yako, kulike, kucomment, kushare na kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka kwenye kaunti yetu ya Swahili Update. Hii hapa ni final ya The Chosen One. Leo tuko na episode ya pili. Kumbuka tushamaliza ile episode ya kwanza na hii ni episode ya pili. Namna ya kuweza kuipata kiurahisi zaidi hapa episode ya pili, utaenda katika playlist pale. Basi tuende tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika mchezo wetu ili tujue ni nini ambacho kinajiri. Sasa ilikuwa ni wakati wa pambano ambao ilikuwa linamhusisha Bibi Mate na Jojo. Leo alihitaji kuzichapa na atakayeshinda ndio atangazwe kwamba kwa ndo queen au ndo mtawala katika hii shule. Yaani kabla hawajaanza hata kupambana ilisikika sauti ya madam, yaani mkuu wa shule alifika katika lile eneo. Kwanza aliwapigia makofi, akawaambia katika michezo yote ambayo tumeisajili katika shule yetu, huo sio miongoni mwa michezo ambayo tumeusajili, na nafikiri imekuwa ni watu ambao mnakuwa mnasababisha matatizo makubwa sana. Lakini pia wanafunzi wenzao walijaribu kuzungumza kwamba aliyeanzisha hili swala ni Jojo, lakini wengine walikuwa wanasema ni Mate. Madam akasema nimeshasikia sana taarifa zenu na nimeshasikia mengi sana kuhusu nyie, lakini nitakwenda kuwatafutia dawa ambayo itaweza kuwatibu kwa kile ambacho mnasema. Lakini madam aliambia kitu kimoja, Jojo, nimesikia wewe ni mtu ambaye uko bomba zaidi, unasaidia matatizo kwa wale wanafunzi wanaoonewa, lakini Mate, nimezipata taarifa zako kwamba wewe ni mvunja sheria. Nitajua namna ya kupambana na wewe na nitaweka utaratibu maalum ambao utafanya mambo yakae katika mstari wake. Na kwa hii tabia sihitaji jirudie tena, yaani huo ndo mwanzo na mwisho. Na kwa saizi nahitaji kila mtu aweze kuelekea katika eneo lake la darasa. Lakini pia mkuu wa shule amemshukuru sana bibi ambaye anafahamika kwa jina la Chinti, yaani mtoto wa kichungaji zaidi, kwa kutoa sapoti kubwa ya kuweza kutatua hili tatizo ambalo lingeweza kutokea hapa. Wecha msingi na cha burudani, endelea kuwa nasi wakali kutoka GC Production ili usije ukakosa kizaazaa ambacho kinaendelea katika sehemu ya tatu ya mzigo mkali sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Final Year. Hii ni episode ya pili tu, mambo mengi sana utakwenda kuenjoy katika episode ya tatu. Kumbuka inapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani, na ni The Chosen One. Asante sana kwa time yako. Unapokuwa una like, una comment, una share, mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Sisi tunasoma sana comment zenu, ndio maana tunajitahidi kuboresha kile ambacho mnakuwa mnakihitaji kwa wakati sahihi. Hebu tukutane katika sehemu ya tatu kujua ni nini ambacho kitajua ili baba katika mzigo mkali sana wapa wa Final Year ya The Chosen One kutoka GC Production, jumba la burudani. Mambo yaendelee kwa bomba zaidi na kitaalam zaidi, kama kawa, kama kawaizo, kama dawa. Tukutane katika episode nzuri ya tatu ili kujua mambo yataendelea kuwaje. Asante sana kwa time yako. Nise chao.